Naitwa Almasi Jumapili Kasongo, afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi. Tumependa kuongea na Watanzania, vyombo vya habari kwa ujumla, kuhusiana na maamuzi yaliyofanywa na kikao cha kamati ya usimamizi na uendeshaji ya Bodi ya Ligi maarufu kama kikao cha masaa 72, kikao ambacho huwaga kinakaa na kuweza kuona jinsi gani ambavyo matukio yote ya michezo iliyochezwa ya ligi yaliweza kuendana sambamba na taratibu na kanuni tulizokuwa nazo. Kwa hiyo kikao kilifanyika tarehe 13 mwezi wa 4 2021 na yafuatayo ndiyo yaliyojadiliwa na maamuzi yake. Kikao kiliweza kujadili mchezo namba 192 baina ya Coastal Union na Yanga, mchezo uliochezwa pale katika uwanja wa Mkwakwani. Matokeo yalikuwa Coast 2 Yanga 1. Katika mchezo huo kulikuwa na matukio yasiyokuwa yakiwa na michezo. Baadhi ya mashabiki wa Coast na mashabiki wa Yanga waliweza kufanya vurugu kwa wakati tofauti, wakati wa pre-match meeting na wakati timu zinaingia. Kwetu sisi kwa mujibu wa kanuni hili ni kosa ambalo linatakiwa wahusika waweze kuadhibiwa kwa wale wote ambao waliweza kufanya hayo makosa. Kwa hiyo kutokana na ripoti za kamishna wa mchezo, kutokana na matukio ambayo yaliweza kurekodiwa, bado kamati imeweka pending baadhi ya mashabiki ambao walionekana kwamba walifanya vurugu katika huo mchezo kwa kuwamwagia baadhi ya watu waliokuwa sehemu ya hilo tukio mikojo, lakini kwa kupigana, lakini pia kwa matusi ya nguoni. Bahati nzuri katika huo mchezo tulipeleka msimamizi kama afisa wa bodi ya ligi kwa sehemu ya huo mchezo, na aliweza kuchukua picha za baadhi ya matukio. Kwa hiyo katika kikao hicho kamati miongoni mwa maamuzi katika hayo ambayo yalijitokeza ni vilabu kuweza kuzuia mashabiki wake maarufu kama makomando kuweza kufika katika competition area, katika yale maeneo ya kiufundi yanayojumuisha eneo la vyumba vya kubadilishia nguo, eneo la kuchezea na eneo mchanganyiko ambayo kiutaalamu haya yanaitwa maeneo ya kiufundi. Kamati imepiga marufuku kwa makomando na mashabiki wa timu zote zinazoshiriki ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili kuweza kufika katika hayo maeneo. Msingi wake mkubwa ni kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukazuia hizo vurugu za aina hiyo ambazo ziliweza kujitokeza. Lakini maamuzi ya kamati ya pili ilikuwa sasa wale wote waliofanya hizo vurugu wakibainika, basi watafungiwa kujihusisha na shughuli za mpira, watafungiwa kuwa sehemu ya kuona michezo hii ya mpira, aidha iwe ligi kuu, ligi daraja la kwanza ama ligi daraja la pili, kwa kipindi kisichopungua miezi 12. Picha tunazo, tunazifanyia kazi. Pale ambapo tutakapowabaini basi tutawatangaza kwa kadri itakavyowezekana. Mechi namba 194, Kagera 1 Azam 2. Klabu ya Azam imepewa onyo kali kwa kosa la wachezaji wa akiba na kocha wa viungo kutoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wakati wa mapumziko. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 1554 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Katika kikao kamati ilijiridhisha pasina shaka baadhi ya wachezaji wa Azam katika kipindi cha mapumziko hawakuweza kuungana na wenzao kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo kama kanuni inavyoelekeza, kama kanuni inavyosema. Waliweza kubaki uwanjani na hili ni kosa kwa mujibu wa kanuni 1554 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kwa hiyo kamati kwa kauli moja imewapa onyo kali timu ya Azam isiweze kurudia kitendo cha aina hiyo, ili katika michezo ijayo waweze kwenda sambamba na kanuni tulizojiwekea. Mechi namba 201, Simba 1 Tanzania Prison 1. Timu ya Simba imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la washabiki Wa timu hiyo kurusha chupa za maji kuelekea uwanjani wakati mchezaji wa Tanzania Prison aliyetolewa nje kwa kadi nyekundu akiwa anaelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Tukio hilo lilitokea katika mchezo uliochezwa Machi 10, 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sisi sote ni mashuhuda, takumbuka katika huu mchezo uliochezwa tarehe 10 mwezi wa 3 baina ya Simba na Prison. Wakati mchezaji wa Prison amepewa kadi nyekundu akielekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, basi baadhi ya mashabiki wa Simba waliweza kumrushia chupa za maji na ikapelekea polisi na vyombo vya ulinzi na usalama vilivyokuwepo kuweza kumsaidia huyu mchezaji na kwenda naye katika vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa mujibu wa utaratibu na kanuni tulizojiwekea, hili ni kosa ambalo linaangukia kwenye kanuni ya 45(1) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kwa hiyo maamuzi ya kamati, Simba wametozwa faini ya shilingi 500,000 na inatakiwa ilipwe kabla ya mchezo unaokuja. Mechi namba 205, Polisi FC 1 Yanga 1. Timu za Polisi Tanzania na Yanga Africans zimepewa onyo kali kwa kosa la washabiki wao kuvuka uzio na kuingia uwanjani katika mchezo uliochezwa Machi 7, 2021 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 1554 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kumekuwa na utaratibu mara baada ya mchezo mashabiki wa timu zote mbili kuweza kuingia uwanjani. Hili ni kosa kwa mujibu wa kanuni ya 1554 ya Ligi Kuu ya Ligi daraja la kwanza na Ligi daraja la pili. Kwa hiyo tuna viasa vilabu kuweza kuongea na washabiki zao mara mpira unapokwisha, kuwazuia kuingia uwanjani. Kitendo cha kuingia uwanjani kina attract adhabu, kinavutia adhabu kwa timu husika na kuvunja kanuni ambazo tumejiwekea wenyewe. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati ningependa kutoa elimu kwa vilabu, mashabiki na Watanzania kwa ujumla, mara michezo yetu inapokwisha, si busara kuweza kuingia uwanjani, kwani ni uvunjifu wa kanuni hiyo ambayo nimeitaja. Kwa hiyo maamuzi ya kamati ni onyo kwa vilabu vyote viwili kwa washabiki wao kuweza kuingia uwanjani bila uzingativu wa hiyo kanuni niliyoitaja. Mechi namba 213, Dodoma Jiji FC 0 Kagera Sugar 0. Klabu ya Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina, ambapo wakati wa mapumziko ya mchezo huo timu ya Kagera ilishindwa kuingia katika vyumba vyake vya kubadilishia nguo kwa sababu havikuwa katika mazingira yale ambayo yalikuwepo awali. Kwa maana waliweza kukuta mambo mengi yanayoashiria ushirikina ambayo yalifanywa na timu ya Dodoma. Kamati imejiridhisha ambayo yalifanywa na timu ya Dodoma FC. Adhabu hii imetolewa kwa uzingatifu wa kanuni ya 1554 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Na pia kamati imetoa onyo kali kwa timu hiyo endapo itarudia kufanya vitendo vya aina hiyo katika michezo ijayo. Itapewa adhabu ya kutoutumia uwanja wa Jamhuri Dodoma kama uwanja wao wa nyumbani na watatakiwa kuhamia uwanja mwingine. Timu ya Dodoma Jiji imekuwa na mfululizo wa matukio yanayoashiria imani za kishirikina na baadhi ya matukio hayo ni kama yafuatavyo. Katika mechi namba 172, viongozi na wachezaji wa Dodoma Jiji FC walishuka kwenye gari na kuingia uwanjani kinyume nyume, kitendo kilichoashiria imani za kishirikina katika mchezo uliochezwa Februari 17, 2021. Lakini pia katika mechi namba 51, timu ya Dodoma Jiji iliingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kupitia mlango wa nyuma ambao si mlango rasmi wa kuingilia. Mchezo huo ulichezwa Oktoba 16, 2020 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Kwa uzingatifu huo wa vitendo hivyo ambavyo vilikuwa vinaonyeshwa vya kishirikina na timu ya Dodoma FC, kamati imeamua kuwapiga faini, kuwatoza faini ya shilingi milioni 1 iweze kuwa fundisho na wasiweze kurudia tena hivyo vitendo wanavyoonyesha vya imani vya kishirikina ambavyo ni against kanuni tulizojiwekea za usimamizi wa ligi yetu ya Vodacom, kanuni namba 1554. Dodoma FC wanatakiwa kulipa faini hiyo kabla ya mchezo unaofuata. Mechi namba 100, mechi namba 220, Biashara United 1, Polisi Tanzania 1. Timu ya Polisi Tanzania imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la shabiki wa timu hiyo kumwaga mtama getini wakati timu ya Polisi Tanzania ikiingia uwanjani, tukio lililoashiria imani za kishirikina katika mchezo uliochezwa Aprili 10, 2021 kwenye uwanja wa Karume mkoani Mara. Adhabu hii imetolewa kwa uzingatifu wa kanuni ya 45(1) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kamati imejiridhisha hapa sina shaka kwamba kitendo alichofanya shabiki wa timu ya Polisi ni kitendo kinachohusiana na mambo ya kishirikina. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea, kitendo chochote kinachoashiria mambo ya kishirikina ni kinyume na kanuni na adhabu yake ni faini ya shilingi 500,000. Polisi wanatakiwa walipe faini hiyo kabla ya mchezo wao unaofuatia. Maamuzi mengine, shabiki wa Biashara United Yohana William amefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kumtolea maneno ya kashfa na kumpiga kofi mchezaji wa timu ya Polisi Tanzania, tukio lilosababisha ugomvi kati ya wachezaji wa Polisi na washabiki wa Biashara. Adhabu hii imetolewa kwa uzingatifu wa kanuni ya 45(2) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Narudia tena, ni kitendo ambacho sio cha kiungwana. Ukitazama kanuni zetu za Ligi Kuu ya Vodacom, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, kanuni namba 1 inaelezea mchezo wa kiungwana. Inaelezea ni jinsi gani ambavyo mchezaji anatakiwa behave, ni jinsi gani ambavyo shabiki, ni jinsi gani viongozi, ni jinsi gani ambavyo makocha na wasaidizi wao wanatakiwa wa behave kulingana na kanuni tulizokuwa nazo. Lakini msingi mkubwa mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo unaweza ukaona shabiki wa timu ya Biashara anaingia uwanjani kumpiga mchezaji wa timu ya Polisi. Ni kitendo kisicho kubalika na ni kitendo ambacho kwa kiasi kikubwa sana kiliweza kuchochea vurugu zilizotokea katika mchezo huu. Kwa hiyo kamati imejiridhisha pasina shaka kwamba shabiki huyo alihusika katika hiko kitendo na kitendo kisicho takiwa kutokea katika michezo yetu. Kwa hiyo kamati imejiridhisha na kumhukumu kutoshiriki kuwa sehemu ya michezo yetu kwa kipindi cha miezi 12. Jina lake na picha zake zitabandikwa katika viwanja vyote vinavyochezwa ligi zetu zote tatu ili ziweze kumzuia asiweze kupata nafasi ya kuingia katika viwanja vyetu. Lakini kumbukwe pia katika mchezo huu kulitokea tafrani kubwa baina ya jeshi la polisi na mashabiki mara baada ya mchezo. Msingi wake mkubwa ukiwa ni hizo vurugu ambayo nimetoka kuizungumza hapo awali. Kikao baada ya kujadiliana sana imekuja na maamuzi yafuatayo. Jambo la kwanza, kikao kilijiridhisha pasina shaka kwamba katika kila mchezo kunatakiwa kuwe na vyombo vya ulinzi na usalama ili katika kuhakikisha kwamba michezo yetu inakwisha salama, inakwisha pasipokuwa na doa ama dosari yoyote ya vurugu. Kama nilivyosema, kanuni namba 1 katika kanuni za ligi zetu zote tatu inazungumzia mchezo kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo kamati imejiridhisha pasina shaka kwamba ili michezo yetu iwepo, ili michezo yetu ichezwe, vyombo mbalimbali vya ulinzi na salama vinakuwa sehemu ya hiyo michezo. Na ukitazama kanuni ya 15 2(1) inazungumzia taratibu za mchezo, unaweza ukaona pale katika kikao cha kabla ya mchezo maarufu kama pre-match meeting, miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama vilivyotajwa kuwa sehemu ya hicho kikao ni afisa usalama wa TFF ama wa kituo, anatakiwa awe sehemu ya kikao hicho cha kabla ya mchezo. Afisa usalama wa klabu anatakiwa awe sehemu ya hicho kikao cha kabla ya mchezo. Lakini mamlaka ya polisi ya mkoa pia inatakiwa iwe sehemu ya hicho kikao cha kabla ya mchezo.
Lakini mamlaka ya zimani moto pia wametambuliwa katika kanuni tulizokuwa nazo ambazo zinasimamia na kuendesha ligi, wawe sehemu ya katika hicho kikao cha kabla ya mchezo. Lakini na chombo chochote kinachohusiana na mambo ya ulinzi na usalama cha taifa pia kinatakiwa kiwe sehemu katika hicho kikao cha kabla ya mchezo. Kwa hiyo tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama ni sehemu muhimu vya kuratibu michezo yetu ya ligi. Kwa hiyo kamati inatambua uwepo wa jeshi la polisi katika michezo yetu, inatambua uwepo wa steward katika michezo yetu, lakini pia inatambua uwepo wa zimani moto katika michezo yetu, inatambua uwepo wa afisa usalama wa klabu, lakini pia inatambua uwepo wa vyombo vingine vinavyohusiana na ulinzi na usalama katika michezo yetu. Lakini msingi mkubwa ni kuona jinsi gani ambavyo michezo yetu inaanza salama, inakwisha salama, lakini hata kabla pia haijaanza kuwa na mazingira rafiki ya kuelekea kwenye usimamizi wa hiyo michezo. Kwa hiyo kamati, kutokana na vurugu ambazo zilitokea kabla ya mchezo na baada ya mchezo ambazo zilihusishwa jeshi la polisi, inapenda tu kutoa lilipenda tu kuelekeza kwamba kila chombo cha ulinzi na usalama ni chombo muhimu katika ustawi wa kusimamia hii michezo yetu ya ligi yote mitatu kwa mujibu wa katiba na mujibu wa utaratibu wa nchi yetu. Lazima jeshi la polisi liwe sehemu na lazima jeshi la polisi liwe in charge wa hizo shughuli na lakini pia kwa mujibu wa utaratibu tuliojiwekea huko kwenye mpira, kunakuwa na afisa usalama wa TFF ama wa mkoa ambaye ndio ana coordinate sasa vyombo vyote vya usalama katika kuelekea usimamizi wa huo mchezo. Kwa hiyo kamati rai yake ni kuona sasa jinsi gani ambavyo kila chombo cha ulinzi na usalama kinatimiza yale majukumu yake kwa mujibu wa utaratibu bila kuoverlap kwenye majukumu ya mtu mwingine. Kwa hiyo kamati ya masaa 72 ya usimamizi na uendeshaji wamejaribu kuelekeza wasimamizi wa vituo kuweza kuratibu utaratibu bora wa kuweza kusimamia michezo yetu pasipo kutokea rabsha ambayo imeweza kutokea kule Mara katika mchezo huo wa Biashara na Polisi. Lakini pia kamati inazikumbusha klabu zote kuwa na jukumu la ulinzi wa uwanja kabla ya siku ya mchezo ni la mmiliki wa uwanja na si vinginevyo. Kama unavyojua, katika huo mchezo pia kulizuka taharuki kubwa ya jinsi gani ambavyo nani anatakiwa alinde uwanja kabla ya kuelekea siku moja ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo kamati imejiridhisha pasina shaka kwamba jukumu la ulinzi wa uwanja siku moja kabla ya kuelekea kwenye mchezo husika litabaki chini ya wamiliki wa uwanja wenyewe, lakini wakati wa mchezo husika jukumu la ulinzi na usalama litaratibiwa na afisa usalama wa TFF ama wa mkoa akishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa, lengo kubwa likiwa ni kuona jinsi gani ambavyo michezo yetu inaisha salama salmini kama ambavyo kanuni zinavyozungumza. Mechi namba 221, Mbeya City 0, Kagera Sugar 0. Timu ya Kagera Sugar imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kiongozi wao kuruka uzio wa ndani unaotenganisha washabiki na wachezaji na kwenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha Kagera Sugar, hali iliyosababisha kiongozi wa walinzi wa uwanjani kwa maana ya steward kumchukua na kumkabidhi kwa vyombo vya usalama katika mchezo uliochezwa Aprili 8, 2021 kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Adhabu hii imetolewa kwa uzingatifu wa kanuni ya 1554 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kama ambavyo nimezungumza pale awali, ni kosa kwa shabiki ama kiongozi kuingia katika technical area, aidha wakati wa mchezo, baada ya mchezo, hata kabla ya mchezo. Kwa hiyo unaweza kuona kiongozi wa Kagera anahukumiwa kwa mujibu wa kanuni hiyo 1554 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo kwa kuweza kuvamia katika eneo la kiufundi baada ya mchezo, wakati kanuni ikiwa inakataza kwa kiongozi, shabiki ama mtu yoyote yule kuweza kuingia katika eneo hilo la kiufundi pasipokuwa na mamlaka hayo ya kuweza kuingia. Kwa hiyo kiongozi hiyo, kwa hiyo timu ya Kagera imetozwa faini ya shilingi 500,000 na inatakiwa ilipwe kabla ya mchezo wao unaofuata. Ligi daraja la kwanza, mechi namba 54B, Arusha FC 0 Geita 1. Kiongozi wa Arusha FC ambaye ni makamu mwenyekiti Bwana Emmanuel Minja amefungiwa kwa kipindi cha miezi 6 kutojihusisha na mpira wa miguu na kutozwa faini ya shilingi 300,000 kwa kosa la kuvamia kikao cha maandalizi ya mchezo na kushinikiza kuwa timu ya Arusha FC isibadilishe jezi ya golikipa wakati jezi hiyo imefanana na jezi za wachezaji wa ndani wa Geita Gold FC. Katika hatua nyingine, Emmanuel Minja aliwatukana waamuzi wakati wa mapumziko ya mchezo huo. Matukio hayo yalitokea katika mchezo uliochezwa Machi 6, 2021 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 44(3) na 5 ya ligi daraja la kwanza kuhusu udhibiti wa viongozi. Lakini pia mechi namba 55B, Alliance 1 Transit 3. Timu ya Alliance imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo, huku wakihudhuria watu wawili tu katika kikao hicho kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliochezwa Machi 7, 2021 kwenye uwanja wa Nyamagana uliopo jijini Mwanza. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15(3) ya ligi daraja la kwanza kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 64A, African Sports 1 Mawenzi FC 0. Timu ya African Sports FC imepewa onyo kali kwa kosa la wachezaji na maafisa wa benchi lao la ufundi kutoingia vyumbani wakati wa mapumziko katika mchezo uliochezwa Aprili 10, 2021 kwenye uwanja wa Mkwakwani uliopo jijini Tanga. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15(54) ya ligi daraja la kwanza kuhusu taratibu za mchezo. Ligi daraja la pili. Mechi namba 16B, Milambo FC 1 Kasulu 0, Kasulu Red Star 0. Mchezaji wa timu ya Kasulu Red Star Anicet Transias Pangani amefungiwa kucheza mpira wa miguu kwa kipindi cha miezi 6 na faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumsukuma mwamuzi mpaka kumwangusha chini. Wakati huo mchezaji Selemani Hamis Selemani wa Kasulu Red Star amefungiwa kucheza mpira wa miguu kwa kipindi cha miezi 6 na faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kutoa lugha za matusi kwa waamuzi na kuwashinikiza wachezaji wenzake wagome kucheza wakitaka bao lililofungwa na Milambo lifutwe. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 45(4) ya ligi daraja la pili kuhusu udhibiti wa wachezaji. Viongozi wa Kasulu Red Star Dismas Kalegea meneja, Jafari Idi daktari wa timu na Innocent Emmanuel kocha msaidizi wamefungiwa kwa kipindi cha miezi 12 na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kosa la kutoa lugha za matusi kwa mwamuzi pamoja na kushiriki kuwashinikiza wachezaji wagome kucheza wakitaka bao lililofungwa na Milambo lifutwe, hali iliyosababisha vurugu zilizopelekea kuvunjika kwa mchezo huo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 45(15 ya ligi daraja la pili kuhusu udhibiti wa viongozi. Klabu ya Milambo imepewa ushindi wa pointi 3 na mabao 3 kwenye mechi namba 16B dhidi ya Kasulu Red Star, huku Kasulu wakipoteza mchezo huo kwa kosa la wachezaji na viongozi wao kufanya vurugu zilizosababisha kuvunjika kwa mchezo huo uliochezwa Machi 6, 2021 kwenye uwanja wa Santa Vincent mkoani Tabora. Maamuzi hayo yametolewa kwa kuzingatia kanuni ya 31(1) ya ligi daraja la pili kuhusu kuvuruga mchezo. Mechi namba 18B, Kurugenzi FC 1 Stand United 3. Timu ya Stand United FC imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa takriban dakika 39. Stand United waliripoti uwanjani saa 9:09 alasiri badala ya saa 8:30 mchana katika mchezo uliochezwa Machi 6, 2021 kwenye uwanja wa Nguzo 8 uliopo mkoani Simiyu. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 16(55 ya ligi daraja la pili kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 18B, Cosmopolitan 1 Mbuni 1. Timu ya Cosmopolitan FC imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa dakika 60. Cosmopolitan waliripoti uwanjani saa 7:30 mchana badala ya saa 6:30 mchana. Tukio hilo lilitokea katika mchezo uliochezwa Machi 5, 2021 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 16(55 ya ligi daraja la pili kuhusu taratibu za mchezo. Naomba kuwasilisha, na hayo ndiyo yalikuwa Maamuzi ya kikao kilichokaa tarehe 13 mwezi wa 4 2021, kikao cha usimamizi na uendeshaji wa ligi. Rai yangu kwangu ni vilabu vyote, mashabiki wote kuweza kufuata utaratibu ama kanuni tulizojiwekea ili tuweze kuepukana na adhabu hizi za fedha na adhabu hizi za kufungiwa na adhabu hizi za onyo kwa wale wote watakao wamehusika katika vitendo ambavyo ni kinyume cha kanuni tulizojiwekea wenyewe. Baada ya kuzungumza hayo, basi nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri katika mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, lakini niwatakie kila la heri vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya Vodacom, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, waweze kuwa na ushiriki mwema ili waweze kuachieve yale ambayo walikuwa wameyapanga kabla ya msimu kuanza. Nawatakia kila la heri, asanteni sana kwa kunisikiliza.